Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninayo furaha kuwepo pamoja nanyi asubuhi ya leo na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali kuweza kuwepo katikati yenu. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yangu mchungaji kiongozi kwa kunipa nafasi tena siku ya leo niweze kusimama mbele yenu. Baba, nakushukuru sana. Asanteni sana kwa kunipokea. Asanteni kwa kuwa watu wangu wa amani katika mji wa Songea. Amina. Jamani, Mungu awabariki. Mna mchungaji mzuri, mkarimu, na nimejikuta niko nyumbani, yani I feel at home. Nashukuru sana kwa kunipokea. Jamani, tupigie Yesu makofi. Mimi natokea Mwanza, Nyamhongolo. Nyamhongolo iko wilaya ya Ilemela. Tupo karibu na stendi ya magari yanayoelekea mkoa wa Mara na Kenya huko. Amina. Tuko hapo tunaendelea kumtumikia Mungu, na Bwana amenijalia mke mmoja tu, mwanamke, na tumebarikiwa watoto watatu. Amina. Wametuma salamu, niliwaambia kwamba nitakuwepo hapa na pia nimewasiliana nao asubuhi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba wanafahamu pia kwamba niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshasema baba, naitwa Mchungaji Joshua Silomba. Amina. Naomba moja kwa moja niende kwenye ujumbe ambao unasema tunaishi kwa ajili ya wengine. Tunaishi kwa ajili ya wengine. Kuna wimbo mmoja huwa unaimba hivi: wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea. Ya mwisho na kwa sauti zaidi, wewe Bwana Alfa Omega, maisha yangu nakutolea. Amina. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Naomba nisome kwa jina la Yesu. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkiwaza mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Tumesoma kitabu cha Wafilipi, lakini pia nimetaja kitabu cha Kutoka. Maandiko yote haya mawili yana mambo ambayo tunaweza tukayafananisha kwa sababu yanahusisha kutoka mahali fulani pa utukufu na kwenda mahali ambapo unakwenda kuwatumikia watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Wafilipi sura ya pili ni kielelezo cha Yesu Kristo ambaye Paulo mtume anatufundisha unyenyekevu kupitia sura hii ya pili. Kwa hiyo anamtaja Yesu Kristo kama kielelezo na anazungumza kwa habari ya kile alichokifanya Yesu ambaye aliacha utukufu juu mbinguni akaja duniani kama mwanadamu ili aweze kutukomboa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaoamini katika Yesu Kristo hatuishi kama watu wengine, na hata wale ambao pia hawaamini na wenyewe ni vile tu kwa sababu hawajaamini, lakini liko kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia kila mtu aliyeumbwa aweze kulitimiza akiwa hapa duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa ufupi tunaishi kwa kusudi. Mungu ametuumba na ametuokoa ili tuweze kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Ametuweka duniani ili tuweze kuwa baraka kwa ajili ya maisha ya wengine. Kwa hiyo hatuishi au hatupo kwa ajili yetu wenyewe, lakini tupo kwa ajili ya Mungu kwanza, alafu na watu aliowaumba. Kwa hiyo tuko duniani ndiyo, kila mmoja mmoja anaweza akasema ni mimi, ni mimi, ni mimi, ndiyo, lakini kwa habari ya kuishi kwetu tunaishi kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya watu wake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tupo duniani kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya nani? Oh, kumbe nilikuwa sijasikika. Tupo duniani tunaishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Kila mwanadamu ana kazi maalum ambayo Mungu anaweza kuitumia kazi hiyo kuongeza thamani au ladha katika maisha ya mwingine. Kwa maana hiyo, kila mtu ni wa pekee na ni wa muhimu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo, kila mtu ni wa pekee na ni wa muhimu, kwa sababu kila mtu ana kazi maalum ambayo akiifanya inaweza ikaleta ladha, ikaleta thamani kwenye maisha ya mwingine. Kwa hiyo sisi hatupo kwa ajili yetu wenyewe, ila tupo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wengine. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kusudi la Mungu katika maisha yetu lina ukomo wa muda. Yaani niweke vizuri, kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani lina ukomo wa muda. Tunaishi mara moja, lakini tutawajibika milele kwa yale maisha tuliyoyaishi hapa duniani kwa muda ambao Mungu alikuwa ametupa, bila kujali umeishi miaka mingapi. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu kinacholeta thamani ya maisha ya mwanadamu hapa duniani sio ameishi miaka mingapi, ila ni amefanya nini alipokuwepo duniani. Bila kujali ameishi kwa muda gani. Anaweza kawa ameishi mtu miaka 20 lakini ameleta matokeo makubwa. Yesu hapa duniani aliishi miaka 33. Amina. Lakini kwenye Biblia kuna watu walioishi miaka mingi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kuna wale ambao waliishi hadi miaka 900 huko. Lakini thamani ya maisha ya mwanadamu si katika umri aliyoishi hapa duniani. Thamani ya maisha ya mwanadamu ni katika yale aliyoyafanya alipokuwepo hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Biblia inasema Daudi baada ya kulitumikia kusudi la Mungu akalala. Inasema alipomtumikia Mungu katika kizazi chake. Matendo 13:36. Vyovyote ulivyo, kuna mchango ambao unao kwa ajili ya hiki kizazi. Maana ukiangalia kwenye Biblia, moja ya vitu ambavyo nimeendelea kujifunza na mtu mmoja akasema, Mungu ni Mungu aliyekuwa anahatarisha sana, anajihatarisha sana. He was taking risk. Kwa sababu alikuwa anainua jamaa moja kwenye kizazi ambaye wanasema tunampata wapi mtu kama huyu? Yusufu alifika mahali ambapo alipokuwepo Misri, aliugeuza moyo wa Farao na kinywa cha Farao kikatamka mambo ambayo asingeweza kuyatamka kabla. Lakini aliona impact, aliona ile nguvu ya uwepo wa Yusufu Misri. Alafu akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anaishi ndani yake. Lakini ulipofika wakati yule mtu ambaye anasema tumpate wapi mtu kama huyu, akaondoka. Hakuishi milele Yusufu. Mungu akainua watu wengine. Sasa mtu mmoja akawa anasema Mungu wetu alikuwa anahatarisha kwa sababu yaani hujui atakayefuatia atakuwa ni mtu wa namna gani. Lakini Mungu ametuumba tuwepo duniani kwa wakati maalum. Kwa hiyo wakati tulionao ni wakati ambao kila mtu anawajibika kuutumia vizuri, maana Biblia inasema tuukomboe wakati. Maana yake tusiishi kwa hasara, tutumie kila fursa ambayo tunaipata kuweza kuongeza thamani kwenye maisha ya wengine, lakini pia tuweze kumpa Mungu utukufu na kuupanua ufalme wake. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo ndio mfano bora kuhusiana na swala la kuishi kwa ajili ya wengine. Yeye alitoa sadaka kubwa sana ambayo ilikuwa ni ya kuhatarisha maisha yake. Biblia inasema yeye ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, alafu akaacha utukufu juu mbinguni akashuka duniani akazaliwa kama mwanadamu, alafu akawa kama mtumwa, alafu mbaya zaidi akafa kifo cha msalaba, kifo cha aibu, kifo ambacho kilikuwa ni cha wahalifu walioihalifu serikali ya Rumi. Wananing'inizwa msalabani ili waweze kuona na wengine, wanazungushwa mtaani ili iwe aibu kwao, lakini wengine wajifunze kwamba hatutarudia kosa kama la wenzetu. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo ambaye alikuwa ana haki alikufa kifo cha namna hiyo kwa ajili yetu sisi. Alihatarisha maisha yake kwa ajili yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Musa ambaye nimesema katika kitabu cha Kutoka hatujasoma, lakini habari yake tunaifahamu ya kwamba alizaliwa katika mazingira tatanishi, alafu baadaye akajikuta yuko kwenye nyumba ya Farao, akalelewa huko. Baadaye alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema akaenda akawatafuta ndugu zake. Kwa hiyo akaondoka kwenye kasri au kwenye ikulu ya Farao, akaondoka kwenye mahali ambapo tunapaita mahali ambapo ni paraha, kwenye comfort zone yake, mahali ambapo alikuwa anaweza kupata chochote, mahali ambapo anaweza yani anaweza kaishi maisha anayoyataka kwa sababu yuko kwa mfalme. Lakini akasema nitawatafuta ndugu zangu. Kwa hiyo akaenda akaambatana na ndugu zake ambao walikuwa kwenye maisha ya mateso. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anajua anaishi sio kwa ajili yake, ila anaishi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Ni gharama kuyatoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Sio kitu chepesi, kwa sababu inaua ubinafsi kabisa. Inaondoa ile hali ya kujihesabu mwenyewe kuwa ni bora. Unatakiwa uangalie na wengine kwamba mimi nisipofanya hili wataishije, watamalizaje maisha yao hapa duniani. Yaani inahitaji nitumie neno kujimaliza, Kwa ajili ya wengine ni maisha ya kujimaliza. Hello, you finish yourself for other people. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie. Mwingine ni kazi inamtoa kabisa kwenye kusudi la Mungu. Kuna watu ambao Mungu amenitumia kuwarejesha kwa Yesu ambao alipopata kazi akasahau kabisa kwamba yeye ni Mkristo. Akaingia huko akajikuta maisha yake yote yamemezwa na kitu kinachoitwa kazi. Ni kweli huwa tunakuwa busy tunapokuwa tunafanya kazi. Hata mimi nimewahi kufanya kazi. Lakini kuna wakati ni tatizo la kuweka vipaumbele kwamba nini kifanyike wapi, kifanyike lini. Jamani, Bwana atusaidie. Sasa hizi jumbe za hivi waga hazishangiliwi sana kwa sababu inashughulika na ubinafsi. Kuna wakati unaliona limuujiza hili hapa linakuja, unasema huyu ndio Bwana, alafu linapotelea tu usiku kujua, unashangaa tu hamna kitu, unaanza kulia, Mungu, nilikuwa naona miujiza yako. Na kuna wakati Mungu anakuondolea hata watu ambao ulikuwa unafikiri watakuwa msaada sana kwako, ili akufundishe ya kwamba kuishi kwenye kusudi lake hakutegemei watu, ila kunamtegemea yeye, alafu yeye ndo atakuinulia watu wanaowataka. Mimi nilipokuwa naanza huduma, nimekusimulia kidogo jana pale, Mungu aliniondolea watu wote ambao wangekuwa msaada, wote, madaktari, maprofesa, si akaniondolea wote, hadi kanisa ambalo nilikuwa mchungaji msaidizi, nimeshakusimulia pale, nikapewa kisogo ili tu nimwangalie yeye, niseme Mungu sasa nakuangalia wewe. Kuna kipindi tukawa tuna mioyoni tunaumia na mke wangu, tukaanza kuhesabu tuliofanya kule tulikopita, tumefanya na hiki. Hey, kuna sehemu nilikuta wanapiga madebe alafu nimetoka zangu chuo kikuu wanapiga ndoo zile ndoo. Alafu Mungu akaniambia tulia hapa hapa ndio kuna baraka zako. Nimetoka chuo kikuu tuna vyombo, nafundisha kwaya, nafundisha. Anasahau hali yako ni nani, ila anakutengeneza umfananie Kristo, kwa sababu nimesema Kristo ndio kielelezo chetu. Yesu Kristo anasema, Biblia inasema kule kuwa sawa na Mungu hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo akaacha mbingu, akaacha enzi, akashuka duniani, akawa mwanadamu wa kawaida, akanyenyekea kama mtumwa, alafu akafa kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Na ndio maana mimi na leo na wewe leo tunasimama tukiwa tumeokoka, kwa sababu kuna Yesu Kristo ambaye alishuka mpaka chini kabisa. Sijajua ni nini kinakuzuia kumtumikia Mungu. Kijana mmoja ametoka zake chuo kikuu na mke wake, akawa anataka kufungua huduma. Sasa unajua ukishatoka kwenye mazingira fulani ya elimu haya, unakuwa unawaza vitu vikubwa vikubwa. Sasa bahati nzuri na yeye ana jina kama la kwangu, na mimi mtandaoni huwa nina post post vitu. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati ninaendelea na huduma kwenye mazingira magumu, nikawa na post hivyo hivyo, nikasema nitakuwa na post mtandaoni hivyo hivyo ili watu Mungu atakapokuja kuniinua wajue ni wapi nilikoanzia pia. Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia simu siku moja akasema, "Blaza, wewe ndio ulinitia moyo ulipokuwa una post post, mara mko chini ya mti, mara sijui mko sehemu gani, mara sijui, wewe ndio ulinitia moyo na mimi nikaenda nikaanza huduma kwenye mazingira magumu. Mungu akaondoa kiburi chako. Maana ninakufahamu wewe, alafu mimi nilikuwa simfahamu, yeye ananifahamu kupitia mitandao. Nakufahamu wewe ni msomi, alafu nikakuona kwenye mazingira ambayo yana changamoto changamoto, lakini bado umesimama na Yesu na huna hata aibu, uogopi. Alafu nikakuona yeye, mara nikashangaa umeanza kujenga, mara nikashangaa umeweka bati, mara Mungu akamsaidia kuondoa kiburi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengine. Lakini ninachozungumza ni kwamba kuna vitu vinaweza vikatuzuia kulitimiza kusudi la Mungu kwa sababu tumevishikilia. Tunaweza tukashikilia vyeo, tunaweza tukashikilia hadhi mbalimbali, tunaweza tukashikilia wakati mwingine hata sisi kwenye huduma, Mungu amekuinua huko mahali fulani, unaanza kuona huwezi kushuka huko chini, lakini Mungu atusaidie ili tuweze kuwa wanyenyekevu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwa ajili ya wengine kunahitaji unyenyekevu, kwa sababu Mungu atakukutanisha na watu ambao ni wa tofauti tofauti, hawafanani na wewe, hawana sifa kama zako. Halo, kuishi kwa ajili ya wengine kutakutaka wakati mwingine ule hata vile ambavyo usingependa kula. Kwa sababu nini? Unaishi kwa ajili ya wengine. Kuishi kwa ajili ya wengine kuna wakati kutakulazimisha uvae namna fulani. Kwa sababu nini? Unaishi kwa ajili ya nani? Ya wengine. Kuna sehemu tulienda kuhubiri Injili, wakasema wanawake wakija wameweka nywele kwenye dawa. Hivi ni nywele kwenye dawa au ni dawa kwenye nywele? Wanawake wakija wameweka dawa kwenye nywele hawatasikilizwa. Wakivaa mawigi hawatawasikiliza. Sasa tukaambiana akina dada mpo, wakasema tupo. Haya, twende kilioni. Au unanyoa zako vizuri tu unaenda kuhubiri Injili. Tulienda kijijini, wakina dada wakasema hamna shida, si ni kwa muda tu. Unajua kuna mambo sio dhambi, lakini kuna mazingira sio sawa. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza. Kuna mambo sio dhambi, lakini kuna mambo kwenye mazingira fulani sio sawa. Kwa hiyo akina dada wakanyoa, tukatoka zetu pale, tukaenda kijijini, tukapiga injili siku 8. Mungu akaokoa kweli kweli. Tukamaliza, tukawa tumeenda likizo, maana ilikuwa ni outreach ya chuo. Tukawa tumeenda likizo, wakina dada wakaendelea kufuga zao nywele waliokuwa wamezikata, wakarudi nazo wameziweka vizuri. Tuliporudi semista inayofuata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumza, kuna mambo wakati mwingine yanaweza yakatuzuia kulitimiza kusudi la Mungu kwa sababu tumeyashikilia. Mungu atusaidie. Sasa ninaomba nizungumze mambo ya muhimu au mambo ya kuzingatia ili kulitimiza kusudi la Mungu, ili kuishi kwa ajili ya wengine. Samahani, naomba nizungumze mambo manne ya muhimu ili kuweza kuishi kwa ajili ya wengine. Jambo la kwanza katika haya mambo manne ya muhimu kwa ajili ya kuishi kwa ajili ya wengine, tambua wewe ni nani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tambua wewe ni nani. Unahitaji kujua wewe ni nani. Musa alijua yeye ni nani. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa kwenye nyumba ya Farao, mahali ambapo palikuwa ni mahali pa raha, comfort zone yake, Biblia inaonyesha ya kwamba huyu mtu alijua ya kwamba mimi sio wa hapa. Si ndio ndugu zangu? Mimi sio wa hapa. Hapa ni mahali ambapo Mungu amenipitisha tu kwa kusudi lake, lakini mimi sio wa hapa. Mahali hapa ni mahali pa kupita. Kwa hiyo alijijua yeye ni nani. Lakini Yesu Kristo alijijua yeye ni Mwokozi. Amina. Jina Yesu tu maana yake ni Mwokozi. Kwa hiyo alijijua kwamba anayo kazi ya kuifanya kwa ajili ya kuleta ukombozi duniani. Kwa hiyo Musa aliamua kujitambulisha na watu wake. He decided to identify himself with his own people. Akaamua kujitambulisha na watu wake. Maana yake aliwatafuta ndugu zake.
Ya kuwa mtu mzima, Biblia inasema katika ule mstari wa 11 sura ile ya pili ya Kutoka, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapakuwapo mtu, akampiga na kumua Misri yule, akamfukia mchangani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake. Sasa leo ndugu zetu ni wakina nani? Ndugu zetu ni wanadamu wote ambao Mungu amewaweka karibu na sisi na ambao pia wako mbali na sisi. Bwana asifiwe. Wanaweza wakawa ni familia yako, ndugu zako wanaweza wakawa ni mtaa wako, familia wanaweza wakawa ni kijiji, wanaweza wakawa ni mkoa wako, wanaweza wakawa ni Watanzania wenzako, Waafrika wenzako na dunia nzima. Maana sisi sote ni wanadamu. Tupo hapa duniani, ni mahali pa kupita. Kuna wakati tunaweza tukawa kwenye mazingira ambayo yanatufanya tujisikie tusitoke kwa ajili ya wengine, kwa sababu ndio comfort zone yetu, ndio mahali ambapo ndio ikulu yetu. Kuna maisha fulani ukifika unatamani yaendelee hayo hayo, lakini Bwana anataka tujitambue sisi ni wakina nani, ili tuweze kulitimiza kusudi la Mungu. Tunatakiwa tujijue sisi ni wakina nani na kwa nini tupo duniani. Sasa sisi tuliookoka ni zaidi ya, sijui nisemeje, lakini niseme kwamba sisi tuliookoka tunapokuwa duniani, kusudi kubwa la kuwepo kwetu duniani ni Injili, ni kutimiza agizo kuu. Sisi ni waabudu. Hata tunapoabudu hapa, Mungu anatuhudumia, tunanena kwa lugha, Mungu anasema na sisi. Haitakiwi kuishia hapo. Kanisa la kwanza, moja ya vitu ambavyo nimejifunza, kila walipokusanyika walifanya ibada, Roho Mtakatifu akawatembelea, lakini baada ya kutembelewa na Roho Mtakatifu wakaingia kazini, wakaingia mzigoni. Kwa hiyo ni sawasawa na ambavyo tunaenda sheli kuweka mafuta kwenye gari. Hakuna mtu ambaye anaweka mafuta kwenye gari ili gari likae nyumbani, labda kama kuna shida. Lakini yoyote anayeweka mafuta kwenye gari ni ili gari liende barabarani likaweze kumzalia matunda, kama anaenda ni kazini, kama anaenda ni shambani, kama anaenda ni mahali fulani, popote pale. Kusudi ni ili lile gari liweze kuleta faida. Na sisi tunapojazwa Roho Mtakatifu, tunapokuwa kwenye makusanyiko, ni mahali ambapo ni kama gari linakuja sheli, linakuja kwenye kituo cha mafuta kwa ajili ya kujaza mafuta. Tukishapata mafuta yameshajaa, tuko full tank, tunaenda mtaani kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amina. Sema amina. Lakini kwenye kutimiza pia kusudi la Mungu kwa maana ya Injili inaenda mbali zaidi. Maisha yetu yale ya kila siku pamoja na watu ni maisha ya muhimu sana, kwa sababu yana kitu cha kufanya kwa ajili ya watu wengine. Nimefurahi niliposikia mama alikuwa anasema hapa kwamba majirani walipoona jinsi ambavyo kanisa mnajitoa kwa ajili yao, wakasema na sisi itabidi tufanyeje? Tuokoke. Mmeshahubiri Injili kwa matendo hata kama hamkusema chochote. Jamani, Bwana asifiwe. Mama anapiga makofi, tumpigie tu makofi Yesu. Haongei.
Tena wewe mzuri sana, hana maneno maneno.
Sio. Halo. Kwa hiyo wakati mwingine ukiniletea watu wawili nitachagua yule ambaye anaonyesha zaidi matendo kuliko maneno. Ngoja niende mbali zaidi. Ukiniletea Mkristo ambaye ananena sana kwa lugha, hahubiri Injili, hasaidii watu, sio mtoaji, alafu kaniletea mwingine huyo ambaye inaonekana ana mapungufu according to Pentecostal faith, haneni kwa lugha, harukiruki kama wengine, ametulia hivi, lakini ana mzigo wa kuwafikia watu kwa Injili, anasaidia watu. Nitachagua huyo ambaye haneni kwa lugha.
Sawa sawa.
Sasa sijasema tusinene kwa lugha. Kunena kwa lugha ni muhimu. Biblia inasema anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake mwenyewe.
Sawa sawa. Na pia anazungumza mambo ya siri na Mungu ambayo hata yeye mwenyewe hajui wala hata jirani yake hajui, lakini kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho mtu anaponena kwa lugha. Lakini kama utaishia kwenye kunena kwa lugha, ni sawasawa na gari ambalo limewashwa alafu liko kwenye zizi zizi, unapiga tu alafu haliendi kokote, liko kwenye hand brake, liko hapo, halijawekwa gia ya kwenda. Sasa nafikiri hapa naanza kueleweka. Yaani una gari lako unaliwasha, unapiga tu accelerator, liko pale limekaa, liko kwenye hand brake, hujaweka gia. Alafu unaamka tena kesho unawasha tena gari, alafu unaamka kesho kutwa. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine tunajifariji kwa kunena kwa lugha, lakini hatuna matunda ya kunena kwa lugha. Hatuna matunda ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tuko kwenye comfort zone. Hatutaki kufanya lile ambalo Mungu ametuwekea duniani. Mungu atusaidie sana. Endelee kunena kwa lugha. Nikikuuliza umemshuhudia nani mara ya mwisho, ni nani ambaye umemwambia hata habari za Yesu? Angalau hata mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Kuna mtu mwingine anaanza kubabaika, hebu ngoja kwanza nitafakari vizuri. Ukianza kutafakari vizuri, maana yake kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nimejichallenge kwenye maisha yangu, haipiti siku bila kumwambia mtu habari za Yesu. Sina sauti ya kiinjilisti, ndio. Sina vibration za kiinjilisti, ndio. Lakini nina ujumbe wa neno la Mungu ndani yangu kwa ajili ya watu, kwa sababu ninajua mimi ni nani. Mungu atusaidie sana. Jambo la pili, wajue watu wako. Funguo ya pili, wajue watu wako. Musa aliwajua watu wake, tumeshasoma hapo. Alijua ya kwamba wako kwenye mateso, wanapitia kipindi kigumu, wanachapwa viboko, wanabebeshwa mawe mazito, wanafanyishwa kazi ngumu za kusaga sijui ngano na nini. Alipowaona ndugu zake akawaonea huruma. Jamani, tuangalie jinsi ambavyo shetani anawatesa watu. Shetani anawatesa watu, na kuna watu wanajua kabisa huku niliko sio, ila hawajapata mtu wa kuwashika ili kuwatoa huko waliko. Na wakati mwingine tunaweza tukawa tunapishana na watu ambao wanaitwa majina mabaya na sisi tunawaita majina mabaya. Badala ya sisi kutabiri. Ezekieli aliambiwa itabirie mifupa. Mungu amenifundisha kutabiria mifupa. Nikiona mlevi nasema huyu anaweza kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Nikiona mtu ni kahaba naweza kusema huyu anaweza kageuzwa na Bwana, kwa sababu Yesu aliokoa makahaba, Yesu aliokoa walevi, Yesu aliokoa majambazi, Yesu aliokoa wale watoza ushuru ambao walikuwa ndio wananyanyasa watu, akawafanya kuwa vyombo vyake. Hata sasa anaweza akafanya. Ukikutana na kahaba, wewe usimuite kahaba, wewe muite huyu anaweza kuwa mtumishi wa Bwana, anaweza akatumiwa na Mungu. Mtie moyo. Watu wa ulimwengu huu wanawatamkia maneno mabaya, lakini wewe unaweza ukawatamkia maneno mema. Nilikutana na dada mmoja, tulikuwa tunafanya shooting mahali. Sasa tukawa tumeenda sehemu ya kula chakula, nikakutana na dada yuko hapo anafanya kazi kwenye hiyo sehemu anauza chakula. Ameshajikatia tamaa. Mimi nikasema ngoja niongee naye huyu dada neno la Bwana. Alafu nikamuuliza hivi, mara ya mwisho nani ameongea na wewe habari hizi? Akasema hamna, ni muda mrefu sana umeshapita. Nikasema basi huyu ni Yesu anakuita. Akaanza kufunua siri za maisha yake ambazo alikuwa hajapata mtu wa kumwambia. Kuna mtu anatamani akusikilizishe sauti yake ili apate uponyaji, lakini wakati mwingine tumewawekea watu vibao kwamba msiingie hapa, hakuna njia. Halo, Mungu atusaidie. Tunaweza tukasaidia maisha ya watu kama tukijua ya kwamba wanamhitaji Mungu. Musa alijua ya kwamba wana wa Israeli wanahitaji msaada wa Mungu, lakini pia Yesu Kristo alitujua, maana yeye ni Mungu, alitujua hata kabla hatujaanguka, alijua ya kwamba tunahitaji msaada wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, itikia wito wa Mungu.
Kujua wewe ni nani na kuwajua watu wako peke yake haitoshi, lakini unatakiwa kuitikia wito wa Mungu. Musa alipoitwa na Mungu aliitikia wito wa Mungu. Mungu alikutana naye kwenye mlima Sinai na akawa ameona kijito kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Akasema nitageuka nione haya maono makubwa. Na Biblia inasema alipoona Mungu akaanza kuzungumza naye. Alipogeuka Mungu akaanza kuzungumza naye. Na kuna wakati akasema mimi hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa. Maana yake alijisogeza kwa Bwana, akamsikiliza Bwana, alafu akapata maelekezo na akaenda sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Mwanzoni alikuwa ana hofu, anaogopa, alikuwa anajihurumia, maana alikuwa anasema hana uwezo mzuri wa kuongea, ana kigugumizi. Lakini Mungu akaendelea kumthibitishia ya kwamba anaweza akamtumia hata pamoja na unyonge wake. Mungu akitaka kukutumia anaweza akakutumia hivyo hivyo unavyojiona hivyo hivyo. Una mapungufu ya wanadamu, wakikuangalia wanasema huyu hatoshi, lakini mbele za Mungu ukiwa umebeba kusudi unatosha. Na Biblia yangu inanionyesha kwamba watu wengi ambao Mungu aliwatumia walikuwa na madhaifu. Wote wakina Gideoni walikuwa wana sababu. Yeremia anapoitwa na Mungu akasema mimi ni mdogo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Watu waliobeba kusudi la Mungu wakati mwingine wanaonekana katika hali ya kibinadamu ni wa kawaida, ni dhaifu. Lakini wakiitikia wito wa Mungu, Mungu anawatumia kwa ajili ya utukufu wake. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Jambo la nne na la mwisho, uwe tayari kutumika. Amina, watumishi wa Mungu, uwe tayari kutumika. Musa alikuwa na moyo wa utayari, lakini Yesu Kristo alikuwa tayari kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya utayari. Mungu anatumia watu walio tayari, sio wenye uwezo. Wakati mwingine tunatafuta uwezo kwanza ili ndio tuwe tayari, lakini Mungu anaweza kufanya opposite, akakutumia kwa utayari wako ukiwa bado hauwezi. Kwa sababu ukinichukulia watu wawili, mtu ambaye anajua kupiga kwa mfano kinanda, anajua kupiga key zote, anajua kupiga kodi zote, anajua kufanya mambo yote yanayohusiana na kinanda, alafu hayuko tayari kutumika. Alafu akaja mtu anayejua kupiga kodi tatu. Mungu atamtumia huyu anayejua kupiga kodi hizi tatu, alafu ataendelea kumtia nguvu, ataendelea kumsaidia aweze kujua na kujua na kujua, aendelee kuwa bora na bora na bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia watu walio tayari. Usisubiri ukamilike ndipo umtumikie Mungu. Haiji kutokea. Wanafunzi mpo? Mimi Mungu ameanza kunitumia nikiwa mwanafunzi, kijana mdogo. Na nilipojitambua kwamba mimi ni nani, nikawa tayari kwa ajili ya Bwana. Wanasema mwanafunzi huwezi kuokoka, mimi nikasema naweza nikaokoka hata kama mimi ni mwanafunzi. Nikasimama kwenye kusudi la Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu anatumia watu walio tayari. Utayari wako ni ufunguo wa muhimu sana kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie tena. Kwa hiyo basi namngoja Bwana. Usimngoje Bwana, usimngoje Yesu. Yesu atarudi ndio, lakini usiseme umekaa nyumbani unamngoja Yesu arudi, haufanyi chochote. Mungu huwa anatembea na wanaotembea. God moves with movers. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatembea na wanaotembea. Yaani ukianza kuchukua hatua ndipo Mungu anaanza naye kuchukua hatua. Amina. Amina. Hali yoyote ulionayo haitakiwi kuwa kikwazo cha wewe kumtumikia Mungu. Vyovyote vile ulivyo, Mungu anatumia watu walio tayari. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ningeweza kuzungumza mambo mengi, mengine niyazungumza asubuhi, lakini muda haunitoshi. Ila itoshe tu kusema ya kwamba hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, tunaishi kwa ajili ya Mungu na tunaishi kwa ajili ya watu wake. Kuna mambo wakati mwingine utalazimika kufanya kwa sababu Umeitwa kwa ajili ya watu. Mungu anataka uguse maisha ya watu. Mimi nafanya umisheni. Kwenye umisheni huko tunakutana na mazingira magumu, tunakutana na watu wengine wana uhitaji. Lakini kuna watu ambao wamejitambua wao ni wakina nani. Wanachukua nguo, wanatupatia, tunaenda tunawapelekea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kusema mimi siwezi kuhubiri madhabahuni, lakini una nguo imekaa ndani huaga hata huivai. Una viatu viko ndani hauvivai, vimekaa kama kwenye nyumba ya makumbusho. Halo, tunafahamu vitu vilivyo kwenye makumbusho huwa havitumiki. Vinaonyeshwa tu kwamba hili gari alitumiaga Mwalimu Nyerere mwaka 1993. Lakini kuna mtu ukimpelekea hicho kiatu anasema Bwana amenitokea. Mungu anaweza akakutumia wewe kuwafanya watu wajue kwamba wametokewa na Bwana. Umebeba muujiza wakati mwingine hata kama hujui kama umebeba muujiza. Inawezekana sio muongeaji, lakini unaweza kuwa na maneno mawili matatu. Baba yangu mimi hakuwa muongeaji, alikuwa ni mtu wa maneno machache, lakini ni maneno yenye nguvu. Lakini Mungu anatumia watu tofauti tofauti. Anatumia masanguini, anatumia maflegmatic, anatumia wale wa melancholic, anatumia na wale wa kina choleric. Wote, kila mtu kwa nafasi yake. Kinachotakiwa ni kujua ni wapi utumie huo usangwini wako, ni wapi utumie huo umelankoliki wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nihitimishe kwa kusema hivi. Maisha yetu yanakuwa na thamani kama tutaishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wengine. Amen. Amina. Maisha yatakuwa na thamani kama tutaishi kwa ajili ya nani? Mungu na kwa ajili ya wengine. Lakini mwisho kabisa hakuna kisingizio kwa habari ya kumtumikia Mungu. Hakuna kisingizio kinachokubalika mbele za Mungu kwamba mimi nilishindwa kukutumikia kwa sababu hii. Kwa sababu ukisema nilishindwa kukutumikia kwa sababu mimi ni mjane, Biblia itakushtaki. Kwa sababu kuna watu walikuwa ni wajane. Yule mama ni wa Sarepta alikuwa si mjane yule. Alimtunza nani? Ni Elia. Ehe. Kwa hiyo ukisema mimi ni mjane, ukisema mimi ni mdogo, Mungu atasema hata Yesu alikuwa mdogo. Na akaanza hivyo hivyo, kabla ule wakati wa huduma hujafika vizuri, bado alienda hekaluni akaanza kuzungumza maneno ya hekima, watu mpaka wanabaki wanamshangaa. No excuse.